Mimi nina watoto wawili, nafanya biashara ambayo ni biashara ya mamalishe ambayo ni kuzungusha uji pamoja na maziwa.
Na mimi kwa majina naitwa Rashidi Abdalla Rashidi. Nimemalizia shule ya Chifu Mtinginya na nimefanya mtihani wa taifa mwaka 2025 kidato cha 4. Na namshukuru Mungu nimepata ufaulu wa division 1 ya point 8. Ingekuwa burden nyingine tena kwa wazazi. Baada ya kuona, kwanza siku hiyo kulikuwa kuna mvua mvua, mama alikuwa yupo nyumbani na yeye. Alivyoyaona mamangu nishamzoea. Ile kujisifia sana ni anaga hizo.
Kwanza kabisa hata alivyoniambia mimi nikawa kama vile sielewi. Yaani ni kama mtu ambaye unampotezea ili kusudi asione kama vile yeye ndo yeye, wengine ambao wako hivi. Lakini kiukweli ndani ya moyo wangu najua ni namna gani ambavyo nimemtukuza Mungu.
Matokeo yake tulifurahi sawa, lakini tukaanza kupata hofu. Je, tutafanyaje huyu mtoto, tutamleaje huko?
Dream yangu mimi ni tangu mdogo kabisa. Mimi nilikuwa rubani. Kwa naishigi Dodoma, mtaa fulani hivi inaitwa Area C, karibu na airport. Kwa hiyo sasa zikawa zinapita, zinaenda zina landing. Nikasema kwa nini na mimi sio rubani? Nilipopata matokeo kweli nikaona nimefaulu vizuri. Kombi zangu zimebalance, PCM, PGM. Nikawa najiuliza sasa tunarudi shule form 5, form 6 ya A level na sijui nitapangiwa wapi.
Kuna hawa vijana watatu ambaye mmoja akapata division 1.7, 7, 8 na 9. Nimemwambia mkurugenzi hawa tutawafanyia utaratibu, wazazi hawatahusika na gharama zao za elimu mpaka wanamaliza chuo, na tutaangalia kama kuna watu wanaoenda sayansi. Kwa hiyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Lakini kwa Bashe alichokiongea kimenipa moyo sana. Kimenipa moyo na ninamshukuru sana. Sasa naiona ndoto yangu ikitimia.
Mama Samia ni mama na anaelewa namna ambavyo kina mama tunapitia. Kwa huu mzigo ambao ameamua kututua, Mungu aendelee kumpa afya njema.